Wa bahari, ni wewe Bwana uliyemponya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, alipogusa pindo lako Bwana ukamponya. Ni wewe Bwana uliyemwinua kiwete, ni wewe Bwana uliyemponya.
Ukatuchagua e Bwana Baba tuweze kukutumikia Mungu uliye juu mbinguni. E Mungu uliye juu mbinguni, nasi tunatambua ya kwamba kila kitambaacho e Bwana, kila kirukacho Mfalme, chenye uhai na kisicho na uhai, vyote ni vyako Mungu uliye juu mbinguni. Hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu anacho chini ya jua au ambacho mwanadamu amekiweza. Hapana e Bwana, bali ni wewe Mungu uliye juu mbinguni uliyeweka ufahamu ndani ya mwanadamu, na ndio maana mwanadamu aliweza kutengeneza ndege, ndio maana mwanadamu ameweza kutengeneza vyombo vinavyotembea e Bwana chini ya jua. Ni wewe Mungu uliye juu mbinguni uliyeweka ufahamu ndani ya mwanadamu. Baba, katika jina la Yesu na mahali hapa Bwana tunakutukuza kwa sababu ya ukuu wako, maana umejitambulisha wewe ya kwamba wewe ndiwe Jehova, wewe ni Alfa na Omega, huna mwanzo wala mwisho. Wewe ni wa milele Bwana, tena wewe ni mtakatifu, tena wewe ni mtakatifu, nasi tunasema ni mtakatifu, nasi tunasema mtakatifu. Tunaungana e Bwana na maserafi, tunaungana Bwana na wazee 24, tunaungana na wenye uhai wanne Bwana, tukikutukuza Mungu uliye juu mbinguni, maana unastahili Bwana sifa za mioyo yetu, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa e Bwana. Tena unaabudiwa wewe Mungu katika roho na kweli, maana wewe ni roho, nao wanaokuabudu Bwana imetupasa kukuabudu wewe katika roho na kweli. Ninakushukuru Mungu uliye juu mbinguni kwa ajili ya kipindi cha sifa. Sante Roho Mtakatifu, maana umewatumia watumishi wako hawa kama vyombo vyako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ujumbe unasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hawa watu gani? Ni wale wamngojeao Bwana. Kumngojea Bwana ni pamoja na kumtumaini yeye. Kumngojea Bwana ni pamoja na kumwamini yeye, kwamba mimi ninamngojea Bwana, lakini ninapomngoja Bwana ninamtumaini yeye. Pamoja na kwamba namtumaini yeye, ninamwamini yeye. Vitu vyote hivi vinaenda kwa pamoja, na kama vinaenda kwa pamoja, hebu tuangalie sasa mwalimu anatufundisha nini? Anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Huku kumngoja Bwana ina maana kwamba ni kumtumaini Bwana, ni kumwamini, alafu anasema kikamilifu katika maisha yetu yote. Tunapomngoja Bwana, tunapomwamini Bwana, tunapomtumikia Bwana, tumwamini kikamilifu pasipokuwa na mashaka mashaka. Unajua mtu mwingine anaweza kumwamini Bwana kisa, lakini mimi haya mambo sijui kama yatakuwa hivyo, sijui kama itakuwa hivyo. Hamwamini kikamilifu kamilifu. Mtumishi wa Mungu Isaya anasema tumwamini yeye kikamilifu pasipokuwa na mashaka, pasipokuwa na hitilafu yoyote. Na kumwamini huyu Mungu pia kunajengeka na imani. Pasipokuwa na imani huwezi ukamtumaini Bwana, huwezi ukamngoja Bwana. Tuweke mfano, anakwambia nisubiri sehemu fulani, alafu nitakuletea hela kiasi kadhaa. Mtu mmoja, mtoto anamwambia babake, baba, nenda sehemu fulani nitakutumia hela. Yule baba alienda akakaa mahali pale toka asubuhi mpaka jioni, hela haijatokea. Anawauliza watu wa M-Pesa, jamani, pesa mbona haijatumwa? Wanasema baba, jina lako liko wapi? Hakuna jina. Kwa hiyo alingojea na kutumaini pasipo majibu yoyote, lakini sisi jibu letu lipo. Haleluya! Tunamngoja Bwana, jibu letu lipo, kwamba tunapomngoja Bwana lazima atatutokezea kwa namna nyingine, atatutokezea kwa namna nyingine, atatupatia kwa namna nyingine, atatupa vile alivyokusudia kwamba tumngoje Bwana. Anasema kumngoja Bwana pia kunahusisha kumtazamia katika chanzo cha msaada wetu.
Kumngoja Bwana pia kunahusisha kumtazamia katika chanzo cha msaada wetu. Tunapomtazamia tunajua kwamba yeye ndiye msaada wetu. Pasipo yeye hatuna msaada mwingine. Pasipo yeye hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufanikiwa. Alafu moja, tuangalie hawa watu wanaomngoja Bwana wameahidiwa kitu gani? Kile ambacho Mungu amewaahidi hao wanaomngoja Bwana. Wanaomngoja Bwana, Mungu amewaahidi kwamba wameahidiwa nguvu za Mungu kuwasushia tena. Wameahidiwa nguvu za Mungu. Hao wanaomngoja Bwana wameahidiwa nguvu za Mungu. Alafu na hizi nguvu za Mungu ndizo zitakapowapa sasa nguvu tena ya kuendelea, ushindi wa kuendelea, ushindi wa kushinda kila hila, kila mipango yoyote ambayo imeinuka kinyume na mapenzi ya Mungu, watashinda kwa sababu wanazo nguvu. Unajua mtu mwenye nguvu, hata nguvu za mwilini, huwa siku zote anajiamini. Mwenye nguvu yote anajiamini. Tunaonaga hata hawa watu wapiganaji wa ngumi huwa wanajiamini sana. Wale wapiganaji wa ngumi kibinadamu huwa wanajiamini kwamba mimi nitashinda, mimi nitashinda, lakini yale ni ya bahati nasibu, ila sio nguvu tulio nayo sisi. Tulio nayo sisi, nguvu tulio nayo sisi, tunashinda. Tutaangalia huko mbele kwamba tutashindaje. Na mbili, hawa wanaomngojea Bwana wameahidiwa pia uwezo wa kuruka juu, uwezo wa kuruka juu, uwezo wa kuruka juu kama tai. Najua wote tunamjua tai. Katika ndege wote, ndege ambaye mwenye nguvu za kuruka juu sana ni tai. Tai ana nguvu za kuruka juu. Ndio maana huyu tai Bwana Yesu amemfananisha sana, amechukulia sana, ametuchukulia sana, ametufananisha sana na tai. Sehemu nyingine anasema hivi kwamba mzoga ulipo ndipo na tai watakapo kusanyika. Mungu akubariki sana. Lakini hapa anasema hivi kwamba wale ambao wanaomngoja Bwana amewaahidia nguvu za kuruka kama tai. Ukianzia huo mstari sasa, hapa kwenye mstari ule wa 30 anasema haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa nini amefananisha na vijana? Vijana wakati mwingine kijana yeyote ana nguvu, anaweza akatembea akafika kwenye mwendo mrefu, kwenye umbali, kwenye mita nyingi, anaweza akatembea umbali mkubwa. Ni tofauti na mzee. Mzee anaweza akatembea kidogo akachoka, lakini sio kijana. Kijana anaweza akatembea akaenda akakimbia, lakini sasa hizi nguvu anazozisemelea Bwana Yesu hapa sio nguvu hizo. Anasema vijana wakati mwingine wanaweza akatembea lakini wakachoka, lakini sivyo hizo nguvu anazotupa Mungu. Nguvu anazotupa Mungu, nguvu alizotuahidia Mungu, hata kama unapokuwa mzee bado nguvu unakuwa nazo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hizi nguvu anazoziongelea Mungu, anasema hata unapopita katika majaribu bado utakuwa na nguvu. Unaporuka katika viunzi bado unakuwa na nguvu. Hii nguvu inamwongelea Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo nguvu ya mtakatifu. Hiyo ndiyo nguvu ya mshirika, ndiyo anayoizungumzia hapa. Sio nguvu za kupigana, sio nguvu za kukimbia kimbia huko za ubondia. Hapana, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana huu mstari wa 30 anasema haya, vijana watazimia na kuchoka. Wametembea wamechoka kwa sababu hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Wamekimbia wamechoka kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasisitiza sana kwamba mtu unapookoka lazima upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusababishia sasa kutembea kwa mwendo mrefu. Hata majaribu yanapotokea, Roho Mtakatifu anakutia nguvu, anakuongoza, anasema hili hapa ni shinda, hili hapa lazima utapita tu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuelekeza hata jinsi ya kulisoma neno la Mungu.
Tatu, anasema uwezo wa kukimbia kiroho. Hiyo ni ahadi pia. Anasema atakupa uwezo wa kukimbia kiroho pasipo kuchoka au kuzimia. Atakupa uwezo wa kukimbia kiroho pasipo kuchoka wala kuzimia. Nilikuwa na tafakari nikasema, Roho Mtakatifu wewe ni mzuri, Roho Mtakatifu wewe ni mwaminifu. Yaani unapoingia katika tafakari ya neno la Mungu, unapomtafakari Roho Mtakatifu, unapozitafakari kazi za Roho Mtakatifu, unapomtafakari Roho Mtakatifu jinsi alivyowatendea toka kipindi cha nyuma, hata mimi mwenyewe jinsi alivyonitendea, ninaanza kumshangaa Roho Mtakatifu jinsi alivyokuwa mzuri na jinsi alivyokuwa mwema. Pasipo Roho Mtakatifu tunaweza tukachoka, kama hawa vijana walioandikiwa hapa kwamba vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu, kwa vyovyote vile lazima utachoka. Itafika baadaye utaanguka, utaona mimi nimechoka, siwezi. Tukiwakumbuka hata akina Petro kabla hawajajaa nguvu za Roho Mtakatifu, ilifika wakati mwingine wakashindwa kuendelea na safari, akarudi tena kuvua samaki kwa sababu hakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini walivyojaa nguvu za Roho Mtakatifu, walivyopewa nguvu nyingine ya Roho Mtakatifu, wakaanza kufanya sasa vizuri. Nguvu tayari wameshapewa. Yesu alisema kwamba mkae hapa mpaka mtakapovikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alijua kwamba pasipo Roho Mtakatifu, pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, tutazimia, tutashindwa, tutaanguka. Ndio maana anasema hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 mwishoni anasema niko pamoja na ninyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi kwa ajili ya kuzikamilisha zile kazi ya Mungu, kwa ajili ya kutimiza lile lengo la Mungu, kwa ajili ya kutimiza lile kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu, ni wa muhimu sana sana sana. Sasa hebu tuangalie namna ya kumgoja huyu Bwana. Tutamgojaje? Namna ya kumgoja Bwana, Zaburi 25 mstari ule wa 3 hadi ule mstari wa 5. Naomba uliyepata usome. Anasema wamngojeao Bwana hawataaibika. Unapomgoja Bwana hautikisikwi na kitu chochote. Kuna andiko fulani inasema hivi, wamtumainiao Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika. Ina maana ule mlima wa Sayuni, mlima kama mlima unatikisika? Kuna mtu ambaye kuusukuma? Hajawahi kuusukuma, si ndio? Hata kama ungesema ngoja ni usukume, hauwezi kuusukuma, bali mlima ule uko pale pale. Ndivyo mtu wa Mungu ambaye amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye ameokoka, awe hivyo, asitikiswe na majaribu, asitikiswe na maneno mengine ya uhaini. Anasema wale wahaini, wahaini ni wale wadanganyifu wanaodanganya danganya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana utakuta mwingine tulikuwa naye alafu akaondoka kimya kimya, ni kwa sababu huyo hapo alikuwa ni mdanganyifu, anadanganya danganya kwamba mimi nimeokoka. Huyo ni uhaini, ni uhaini, uhaini ni udanganyifu, anadanganya. Tunapofundishwa kama hivi tunapofundishwa, ndipo tunapokaa katika lile fundisho zuri, na tunapokaa katika lile fundisho zuri, hata yale mafundisho ya uongo ya uhaini hayawezi kutupata, kwa sababu tuko katika fundisho la kweli, tupo katika fundisho ambalo halijagoshiwa. Tukisema kugoshiwa, ina maana kwamba ni fundisho ambalo sio sahihi. Tukisema maziwa yasiyogoshiwa ni fundisho ambalo ni sahihi, lakini yaliyogoshiwa ni maziwa ambayo yameharibika. Vitu viwili, yasiyogoshiwa ina maana kwamba yasiyofanyaje, yasiyoharibika, lakini yaliyogoshiwa ina maana yamefanyaje, yameharibika. Sasa tupo kwenye maziwa yasiyogoshiwa, tupo kwenye neno lisilogoshiwa. Unapokuwepo katika neno lisilogoshiwa, neno ambalo halina michanganyo changanyo, utakuwa sasa wewe unamngoja Bwana, na unapomngoja Bwana kamwe hautatikisika vyovyote vile, hautatikisika. Ukae kwenye watu wanaomjua Mungu, Bado hautatikisika kwa sababu unamjua Mungu wa kweli na aliye hai. Hata yanapokuja mafundisho mengine potofu, bado utalichekecha lile neno. Daudi anasema unifundishe, unifundishe njia za wokovu. Anajua kabisa kwamba wokovu ndio mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Tunapofundishwa kwa habari ya wokovu, ndipo sasa tunapochanganua kwamba huu ni uhaini, hii hapa ni kweli ya Mungu. Mtakatifu yoyote lazima asimame katika kweli ya Mungu, amngoje Bwana. Kungoja Bwana, ndugu zangu, kuna subira. Jamani, haleluya! Kumngoja Bwana kuna subira, sio kurukaruka. Yatafakari maneno haya mchana na usiku. Tunapoyatafakari maneno ya Mungu mchana na usiku, ndipo tunapokuwa na uhodari, ndipo tunapokaa sasa kumngoja Bwana. Hekaluni tunajua kwamba ndimo ambapo Yesu ameweka tuwe tumwabudu Mungu kama hivi tulivyo, tunamwabudu Mungu. Na hekalu kwa namna nyingine ni huu miili yetu ni hekalu pia la Mungu. Lakini pasipo kuwepo hekaluni, pasipo kutafakari njia za Bwana, pasipo kuwepo katika ibada kwa namna nyingine, utamtafakari wapi Mungu? Kuna mahali pa kumtafakari? Hakuna mahali pengine pa kumtafakari. Lazima tutakapokuwa sasa na uwezo, tutakuwa sasa na ufahamu, tutakuwa sasa na nguvu za kumngoja Bwana. Ndugu zangu, pasipo kukaa katika kusanyiko, pasipo kuwepo katika kusanyiko, unaweza ukalishwa matango mwitu, kwa sababu tunapokuwepo nyumbani mwa Bwana ndipo tunapojifunza neno la Mungu. Tunapokuwepo nyumbani mwa Bwana ndipo tutakapomwambia Mungu haja zetu za mioyo yetu. Tutakapokuwepo nyumbani mwa Bwana ndipo tunapomweleza Mungu shida zetu, kama mtumishi wa Mungu Daudi anavyosema kwamba neno moja amelitaka kwa Bwana ndilo hili. Unajua kumtafakari Mungu, mtumishi wa Mungu kwenye maandiko na wanafunzi, nikasema si bora tu tumalize tuseme amina tuondoke. Amemwona Mungu jinsi alivyomtendea. Umeangalia katika tafakari, umesoma Biblia, umesoma maandiko na wanafunzi, ukaingia kwenye kumtafakari Roho Mtakatifu, na ulivyotamka neno lolote ulivyoliwaza kwenye moyo wako, umeingia hekaluni ukalitamka neno na Mungu amelifanya. Yaani Mungu, ninatamani iwe hivi. Yaani usiku nilikuwa nimechelewa sana kulala, nikasema sasa Mungu wangu inakuwaje? Nikamwambia basi nikichelewa sana niamke saa 10. Yaani ilipofika saa 10 tu juu ya alama, Roho Mtakatifu ni mwaminifu akaniamsha, kwa sababu nilichelewa sana. Siku nyingine naamka saa 9, lakini Roho Mtakatifu hata ningesema saa 8 bado angeniamsha tu, kwa sababu dakika 5 ni nyingi pia kupumzika, kulala. Dakika 5 ni nyingi tu kwa Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaangalia lile kusudi ambalo tumemwambia Mungu, alimada mtu ni jema. Na Daudi ameliangalia hili neno, ameona ni jema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Alafu Daudi anasema kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Unajua mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli huwa anafurahi. Anafurahi tunaposema kwamba twende kwenye ibada, anafurahi, anakuwa na moyo wa kuchangamka, kwa sababu anamjua yeye anaenda kumwabudu, anamjua yeye ambaye anaenda kusema naye, anamjua yeye ambaye atampa ujumbe na maelekezo, anamwelewa vizuri. Kwa hiyo ni furaha tupu kuwepo nyumbani mwa Bwana. Sivyo ambavyo unapokuwepo huko kijiweni, sivyo ambavyo unapokuwepo huko kazini, sivyo. Unaweza kuaruzwa kwenye kitu chochote, hata kama wakati mwingine hauna makosa, mnaweza mkakosana kwa sababu haupo katika uwepo wa Bwana. Lakini ukiwepo katika uwepo wa Bwana, jamani, ni kuzuri kama nini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo lazima tumngoje Bwana. Tunapomngoja Bwana, tunamngoja Bwana hata tunapokuwepo katika ibada, tumngoje Bwana, tumtafakari yeye siku zote. Siku zote tumtafakari Mungu. Na tunapomtafakari Mungu, mambo yote yatakaa vizuri na Mungu atazungumza na sisi kila kunapoitwa leo. Na Mungu huwa anazungumza nasi kwa njia mbalimbali.
Anaweza kazungumza na wewe hata kwa njia ya maombi, anaweza kazungumza na wewe hata kwa njia ya sifa, anaweza kazungumza na wewe hata kwa kutafakari. Ila kutafakari, unaingia kumtafakari Mungu. Nilikuwa nashangaa maandiko na wanafunzi, nikasema yani, nikafikiria, nikakumbuka vitu vingi. Kuna mtu mmoja naye alikuwa katika imani hii tuliyo nayo, lakini ilifika baadaye akakengeuka. Alivyokengeuka akaanza kukufuru. Alivyokufuru akaanza kuoza baadaye. Huko anatembea, huko anatembea lakini anameoza. Mungu yeye ni Mungu. Yaani huwezi ukamkufuru Mungu, bora useme kwamba mimi Mungu, mimi sijui kitu chochote. Na Mungu atakuwezesha, na Mungu atakurehemu. Na tumeangalia pia nchi nyingi ambazo zinapigana, nchi nyingi ambazo zimekosa amani. Chanzo ni hii. Chanzo ni hii. Kwa sababu tunamlinganisha Mungu na wanadamu. Tunamlinganisha Mungu na vitu vingine. Na wakati mwingine tunasema kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Mchungaji mmoja, tunapomngoja Bwana tunamngoja Bwana pamoja na kushuhudia, sawa eh? Maana si ndio nguvu aliyotupa, na nguvu ina namna nyingi ya kutenda kazi ya Mungu. Akamwambia Yesu anaokoa. Kwanza yule mchungaji aliweka, wakati anafanya kazi, kuna kwenye kiti aliandika akasema Yesu ni Bwana. Alafu akasema Yesu anaokoa. Sasa mwingine akamwambia wewe usituambie maneno kama hayo. Akasema ninakwambia hivi, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Akasema hapana. Akasema sasa kama unataka umhakikishe Yesu wangu jinsi alivyo, Yesu wangu jinsi alivyokuwa mzuri, ninakwambia hivi, hatamka maneno matatu, umkane Bwana Yesu. Yule mtu kwa ujasiri kabisa kabisa akaanza kumkataa Yesu. Hata dakika haikufika, hakumalizia. Akasema Yesu sio, akadondoka chini, mapovu yakaanza kumtoka, mapepo yakaanza kumlipuka. Akasema huyo ndio Yesu anayemtumikia. Yesu lazima athibitike kwenye mioyo yetu. Sisi tunaomngoja Bwana lazima tumtangaze. Kama wanamkataa basi neno lake lithibitike. Nimetafakari sana maandiko na wanafunzi, nikasema Yesu, wewe unajitetea mwenyewe, hauna wa kukupinga. Lakini wote wanaompinga Bwana Yesu au wanaofanya hiana, wale wanaofanya udanganyifu, wale ndio watakaoaibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi lazima tuendelee kumngoja Bwana. Sisi lazima tuendelee kumtumaini Bwana. Sisi lazima tuendelee kumwamini Bwana. Wala tusidanganywe na kitu kingine chochote. Mtu mmoja naye alikuwa ni mdanganyifu, akaniambia Bwana asifiwe. Nikamwambia Bwana gani? Si ndio anafanya hiana? Nikamwambia Bwana gani? Akasema si Bwana, si nyie si mnasemaga Bwana asifiwe? Nikasema hili sio neno la kutamka ovyo. Kwa nini unatamka? Kwa nini nipe sifa za kusema hivyo? Maana sisi tunasema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu asifiwe yuko mioyoni mwetu, si ndio eh? Ametuokoa, si ndio eh? Ametutenga mbali na dhambi, na sisi tunamtumikia yeye katika roho na kweli, tunamwabudu yeye katika roho na kweli, na ndio maana tunasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, tunampa sifa yeye, sifa ni zake. Sasa wewe unamsifu kwa lipi? Akasema sasa nisemeje? Nikasema kama kweli wewe unampenda Yesu, sema Bwana Yesu asifiwe. Aliweza? Hakuweza, alishindwa. Alichoniangalia tu macho, alafu akaondoka. Nikasema huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Mungu wetu sio wa mchezo mchezo. Mungu wetu sio kitenesi. Ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ni Mungu wa kutisha anayeogopwa. Mungu ni Mungu anayeogopwa. Sio Mungu wa holela holela, sio Mungu kama miungu mingine ambayo ni miungu akina Dagoni. Hapana. Lazima kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lazima kumheshimu Mungu, na tunapomheshimu Mungu lazima tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Huko ndio kumngoja Bwana. Tumngoje Bwana tukiwa katika hali ya utakatifu. Tumngoje Bwana tukiwa katika hali ya kuitenda kazi yake. Tumngoje Bwana tukimtazamia yeye siku zote za maisha yetu.
Amesema tusubiri, sisi tunamsubiri. Amesema fanya kazi yangu, sisi tunafanya kazi yake. Huku tunamngoja Bwana. Hatuwezi tukamngoja Bwana tukalala, hapana. Lazima tunamngoja Bwana huku tunafanya kazi yake. Amesema nendeni mkashuhudie, tunaenda kushuhudia. Ai, amesema kanisa lijijenge lenyewe, kanisa litajenga lenyewe. Jamani, amina. Amesema kanisa litajenga lenyewe vipi? Kanisa linajijenga lenyewe kwa sababu linazo huduma tano, ndilo linavyojijenga wenyewe. Na amesema kwamba tumwabudu yeye, basi tumwabudu yeye peke yake, tusiwe na miungu mingine. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa anaongea maneno mazuri sana, nikampenda, nikamfurahia. Anasema unajua, wakati mwingine tumekuwa tukiabudu, tunasema tunamwabudu Mungu, lakini tunaabudu na vitu vingine tunavichanganya. Akasema unajua, Mungu anaposema kwamba mimi ni Mungu, siwe na miungu mingine. Zamani kulikuwa na vinyago, wengine walikuwa wanachongesha kinyago, lakini kile unachokipenda zaidi ya Mungu, hicho ni kinyago. Nikamwambia Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unajua, mtu anapoongea maneno mazuri ya Mungu, mnapojadiliana vizuri maneno ya Mungu, unamtukuza Mungu. Unajua huyu anamngoja Bwana. Unajua huyu anamtumaini Bwana. Unajua huyu anamwamini Bwana, kwa sababu yale yote anayoyaongea, yote yanayotoka kwenye kinywa chake, yote yanaashiria kwamba huyu mtu yuko tayari, anamngoja Bwana siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapa vijana watazimia, vijana watachoka kwa sababu hawana nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wao wataruka kama tai, watakwenda juu sana, wala hawatachoka, wala hawatazimia, wala hawataanguka, kwa sababu wanazo nguvu. Sasa huyo mchungaji akawa anamuelezea tai. Unajua watu wapo watafiti, naomba nichukue mfano wake, na inawezekana na wewe tai unamfahamu. Akasema tai huwa ninamfahamu, anaruka sana juu, na anavyoruka sana juu anaweza akachukua mfupa mzito, anauchukua ule mfupa, anaweza kaubamiza kwenye jiwe, anaangalia jiwe ni zuri liko wapi, alafu ule mfupa ukishabamizwa pale chini unapasuka. Ukishapasuka yeye anajua jinsi ya kuutafuna ule mfupa. Na akawa anamuelezea tai kwamba tai anaweza kawa na vile vifaranga vyake, kisha kuwa na vile vifaranga vyake, kama vile vifaranga vyake havitaki kuruka, anavichukua, anaanza kutoa ili kile kiota. He, Mungu akubariki sana. Anakitoa kile kiota, akishatoa kile kiota, wale vifaranga hawatoki. Anamchukua ile kifaranga sasa, si hawatoki, wanataka kukaa hapo hapo. Anakichukua kile kifaranga alafu anakirusha juu. Akisha kirusha juu, anakiacha kinapeperuka, kiona kinaanguka, alafu anaenda kukidaka. Nikawa nasikiliza vizuri huo mfano watafiti, kinaanza na chenyewe kuruka, kinaanza na chenyewe kuruka. Nikasema ha, kumbe tunaomngoja Bwana tunapopata nguvu mpya tunakuwa kama. Nakumbuka ulikuwa mwaka Bwana huku tunaendelea kumtumikia yeye. Mungu wa mbinguni awabariki sana, kwa sababu mnampenda Yesu na mnamtumikia Mungu. Hamlali. Wengine wamefungwa miguu nani bandage, lakini wanakuja sema kwa mimi nitaenda hivyo hivyo nyumbani mwa Bwana, nitaponea huko kwa nyumbani mwa Bwana. Mungu akubariki, na ndio maana umepona haraka. Mungu anasababisha uponyaji wa haraka. Lakini ukisema kwamba ngoja nikae nyumbani, yani uponyaji unakuchelewesha kweli kweli. Napenda ushuhuda wa dada mmoja akasema, nikamwambia Mungu, hivi hapa nimelala kitandani, si unajua Mungu mimi ninachelewa kufanya kazi yako. Kwani Mungu alichelewesha? Hakuchelewesha. Mungu akamponya. Na alivyomponya hapo hapo, alivyoruhusiwa tu hospitali, akaingia kazini kwenye kazi ya Mungu. Huko ndiko kumngoja Bwana. Hatumngoji Bwana tukiwa tumekaa tu. Ana alikuwa anamngoja Bwana, yupo hekaluni mwa Bwana. Anaomba, anaiombea Israeli. Anaomba, anaiombea kazi ya Mungu. Anaomba, anaomba utumishi wa aina mbalimbali. Inawezekana alikuwa anawaombea hata wale makuhani kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Siwezi, ninaumwa, njoo madhabahuni kaomba. Siwezi kwenda kushuhudia, kaa hekaluni mwa Bwana omba. Unajua wakati mwingine miujiza inaweza ikatendeka. Yupo muombaji anayeomba. Mhubiri yeyote sija akajidanganya kwamba mimi nahubiri vizuri, sijui watu ishara na miujiza zinafanyika, kumbe wapo wale watu wanaoomba, wanaomuombea kwamba Mungu, hebu kusababisha ishara na miujiza. Mungu sababisha watu wafunguliwe. Mungu sababisha yule mtumishi wako awe mzima. Kumngoja Bwana, zipo njia nyingi. Ukisema tunamngoja Bwana ukakaa hapo hapo, Bwana atakuja kukuvuruga wewe, atakuja kukuvuruga, kwa sababu kumngoja Bwana sio huko. Kumngoja Bwana ni kumtumikia yeye na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Huko ndio kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, tufanye kazi ya Mungu. Na tutakapofanya kazi ya Mungu, mambo yote yatakaa vizuri kabisa kabisa. Nimemuhakiki Mungu, nimemuona Mungu unapomtumikia Mungu anakuheshimu. Mungu anasababisha baraka nyingi zije kwako. Tumngoje Bwana. Tuangalie hawa wenzetu waliotutangulia walimngojaje Bwana, na hawa waliofanikiwa ilikuwaje mpaka wakafanikiwa. Haina shida, betri zimeisha. Kwa hiyo wateule wa Bwana, tumngoje Bwana, tusikae tu kihasara hasara. Yesu atakuja kutuuliza kwamba tulimngojaje Bwana. Ukisema kwamba mimi ni mzee, haya atainuka Simeoni, atasema mimi nilimngoja Bwana na nilikuwa natarajia sasa hata Israeli wanisaidie, lakini kwa sababu nilimngoja Bwana, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na mimi, nilikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliendelea kunitia nguvu mpaka nikawa naenda hekaluni, mpaka nikauona wokovu wa Bwana. Ukisema mimi mama ni mjane siwezi, haya atainuka Ana, atasema mimi nilikaa na mume wangu miaka 7 tu, lakini hekaluni mwa Bwana alikuwa hatoki, alikuwa haachi kuomba, alikuwa anaomba siku zote. Mungu amegawanya kazi. Mungu amegawanya hata nguvu. Mungu amegawanya hata kiutendaji wa kazi ya Mungu. Huyu anaweza kawa hivi. Yaani ni kama karama za Roho Mtakatifu zilivyogawanywa, ndivyo hata kazi ya Mungu ndani ya mwanadamu zimegawanywa hivyo hivyo. Huduma aliyonayo yule sio niliyonayo mimi, na karama niliyonayo mimi sio aliyonayo yule. Mungu ametugawanya kwa namna tofauti tofauti, lakini hizi huduma na hizi karama lazima tuzitumie kwa utukufu wa Mungu, na hivi vipawa tuvitumie kwa utukufu wa Mungu, tusivitumie isivyo sawa sawa. Huko ndiko kumngoja Bwana. Tumngoje Bwana, watumishi wa Mungu. Tumngoje Bwana, watumishi wa Mungu. Ni nyakati za hatari, ni nyakati zimeisha, wala tusiwe watu ambao wanasema kwamba wahaini, wadanganyifu. Tusiwe wadanganyifu. Tumngoje Bwana, tuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza yeye. Na tunapoishi maisha matakatifu yenye kumpendeza yeye, tunapoishi katika matumaini ya kumtumaini yeye, saa yoyote na dakika yoyote Yesu anakuja. Yesu anakuja. Vile utabiri aliyoutabiri tunauona. Sio wakati wa kulala. Unaweza ukalala alafu Yesu anakuja. Kulala kuto kuifanya kazi ya Mungu. Tusilale watumishi wa Mungu. Tumtumikie Mungu. Vitu vyote vitapita. Hivi vitu vyote tutaviacha. Hivi tunavyovihangaika chini ya jua hivi, vyote tutaviacha. Hivyo umewahi kumuona kwamba mtu anaondoka na vitu vyake, anaondoka na nyumba yake? Mimi nampenda sana mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu. Pamoja na majaribu yote anamshukuru Mungu, anasema mnakushukuru Mungu kwa sababu nilizaliwa mtupu, nitarudi mtupu. Japo kwa jaribu huwa linauma sana, japo kwa jaribu linachoma kama moto, lakini tumtangulize Mungu.
Tumngoje Mungu, tumngoje Mungu. Mwambie mwenzako tumngoje Mungu. Mwambie Mungu, mwambie mwenzako tumngoje Mungu. Na tumaini letu tuliweke kwa Bwana. Naomba tusimame. Inawezekana umetembea wakati mwingine ukachoka, ukasema mimi sasa sifai tena, nimechoka. Tunafundishwa kwamba tutahuishwa tena, miili yetu ndio itachoka, lakini kiroho tunahuishwa tena, tunafanywa upya siku zote. Inawezekana umekata tamaa hata katika huduma, ukakatishwa tamaa kwamba mimi siwezi kuendelea tena na hii huduma, nimekatishwa tamaa. Hapana, wewe kuwa kama mlima wa Sayuni, usitikisike. Inawezekana umekata tamaa hata kwenye kuja kwenye ibada, mwambie Bwana Yesu, mimi ninahitaji kukaa nyumbani mwako, naomba unisaidie. Mungu yupo tayari anatusaidia. Mbona amesema tumuite ataitika? Mbona amesema kwamba tumtafute atapatikana? Mbona amesema tuombe, tunapomuomba yeye atatupatia? Chini ya jua tuna vita, tuna mapambano, na kama tuna mapambano, ametupa Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu, anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, anayetuombea. Tumwambie Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji Bwana Yesu, tutie nguvu. Tunakuhitaji Bwana Yesu tu, mioyo yetu iwe thabiti mbele zako. Naomba wewe mwenyewe utafakari, na unapotafakari sasa, ni wapi ambapo umezimia? Ni wapi ambapo umechoka? Ni wakati wa kuhuishwa sasa, kumwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie, unihuishe, unitengeneze tena kwa upya, ili kusudi kwamba nifanane kama na wale watumishi wa Mungu ambao wametutangulia, nifanane kama tai ambaye anaruka juu sana, na mimi niruke juu sana, ili kusudi kwamba hivi viunzi visinishinde, viunzi vya majaribu visinishinde.